Tupo kwenye maonesho ya awamu ya pili na hapa tunazungumzia Mwanza Haute Couture Fashion Show ambapo leo imekuwa ni awamu ya pili wamefanya hapa hapa Kijiji Bar and Grill, na hapa tunazungumzia Modern Afri Modeling Agency ambapo ndo wenyewe ndo wahusika kwenye uswala la kuandaa na kila kitu. Tuko na CK Bwana Kevin ambaye yeye amehusika kwenye swala zima la maandalizi pamoja na models ambao wako pembeni yake kwa hivi sasa. Tunapiga story chache kidogo kuhusiana na kile ambacho amekifanya. Eh bana, hongera sana.
Asante hapo.
Issue imekuwa poa.
Imekuwa poa.
So far turnout imekuwaje mpaka sasa hivi?
Turnout kama mnavyoona, watu wanaitika, watu wanapenda tunachofanya na wanategemea mengi. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya hivi kila mwezi.
Okay.
Ndio.
Utofauti umeonekanaje kuanzia ile ya kwanza mpaka hii ya pili? Utofauti umekuwa wapi?
Kwa utofauti wake ni kwamba tumeongeza mazoezi na kuanzia mwanzo kwenye entertainment kuna vitu vilivyoongeza, afu pia kwenye mavazi tumeongeza ubunifu.
Tumeona kuna vazi linahusisha makopo ya maji yale ya plastiki, lakini pia tumeona kuna vazi ambalo linahusisha magome ya miti, yale mabaki ya randa na vitu vingine kama hivyo. So far kuna vitenge na kulikuwa kuna kanga. Natamani kujua ili kuchukua muda gani kutengeneza hivi vitu na imekuwa na changamoto sehemu gani pia?
Kwa muda, vazi ambalo limechukua muda ni vazi la CD, ili hapa la CD na lile vazi la magome. Kidogo imechukua muda kwa sababu kupata CD kwanza ilikuwa kazi. Kwa sababu kupata CD kwa kweli ni ngumu. Lakini kwenye upande wa kuitengeneza haikuchukua muda. Yaani once umepata vile vifaa, kila kitu kinaenda sawa. Haikuchukua muda mrefu. Ndani ya wiki 2 nilikuwa nimeshamaliza collection yote.
Okay. Kwa wadau sasa ambao wanakutazama kwa hivi sasa na wanaojihusisha na masuala ya mitindo, modeling na kadhalika, na wale wafanyabiashara pia ambao wanaweza kuwekeza vizuri sana kwenye issue ambayo unaifanya, unaweza kuambia kitu gani?
Hasa kwa wafanyabiashara ni platform nzuri ya wao kutangaza biashara zao. Sababu umeona kama tunaweza kutumia CD kutengeneza vazi, pia tunaweza tukatumia product zao kutengeneza mavazi ambao yanatambulisha biashara zao. Kwa mfano kama Jambo, tunaweza tukatumia zile chupa zao kutangaza bidhaa zao. Huo ni mfano tu. Tunaweza tukatumia kanga kutangaza kiwanda cha Mwatex ambacho kinatengeneza nguo ambazo zinatengenezwa hapa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa sponsors ambao wapo huko duniani huko, waje watupe nguvu ili tuweze kutengeneza mavazi mengine ambayo yanatangaza bidhaa zao.
Sawa sawa. Bana, tuko na models wawili, kuna mmoja wa kiume na kuna mmoja wa kike. Naomba tuanze na modo wa kiume ili atupe experience yake kwenye show ya pili na ilivyokuwa kwenye show ya kwanza. Mambo vipi?
Poa, niko poa kabisa.
Uko poa? Jitambulishe alafu tuambie experience yako kwenye show ya kwanza na kwenye show ya pili imekuwa vipi?
Kwa majina naitwa John Pew. Experience niliyoipata ni uzoefu tu unaongezeka, naweza kuimudu stage vizuri tofauti na mwanzo.
Okay. Na kwenye hii ya pili kuna kitu kimeongezeka zaidi au kimepungua?
Kipo kitu kilichoongezeka. Unajua, ya kwanza ndio ilikuwa show yetu ya kwanza, kwa hiyo kujiamini kumeongezeka.
Kwa hiyo kwenye ile ya kwanza kojo kidogo lilibana.
Hapana, sio kiivo, lakini tu unajua kwa mara ya kwanza kwa unapita mbele za watu wengi, alafu ukifikiria ilikuwa ni show yangu ya kwanza, ilikuwa sio rahisi, lakini kwa sasa naona ni kitu cha kawaida tu.
Sawa sawa. Tuko na modo wa kike pia, sogee kwa hapa ili tuweze kuzungumza naye. Ukiangalia ndo lile vazi ambalo lina zile vitu zinaitwa CDs ambazo zimegundishwa pale na vitu vingine kama hivyo. Mambo vipi?
Safi.
Jitambulishe pia tu share experience yako kwenye show ya kwanza lakini pia kwenye show ya pili.
Okay. Kwa majina naitwa Mary Daudi. Experience ya kwanza kuna kitu nilipata kinaitwa confidence, lakini kwa sasa hivi yani nimepata mwamko mkubwa ndani yangu, yani naona kama vile hiki kitu ni very, yani ni kipo vizuri sana, so inanipa nguvu ya kuendelea zaidi.
First time unaambiwa kwamba vazi lako litakuwa ni hili la ma CD CD yamepasuka pasuka na kadhalika vitu kama hivyo. Ulipokeaje lakini pia kwenye kupresent umejisikiaje pia?
Nilipokea vizuri yani kwa sababu ni kitu cha tofauti, yani sikutegemea kwamba kinaweza katendeka, lakini nimelipokea vizuri na nilikuwa very excited kuperform pale.
Unawaambia nini wasanii ambao CD zao zimepotea na wanaona sasa hivi uko nazo hapa, unawaambia nini?
Waje wasichukue.
Okay.